Lifespan ya wachezaji itakuwa ni ndogo zaidi. Leo hii tunazungumza kwamba mtu kama Jack Wilshere ametumika ndani ya muda mfupi, katumika zaidi, hali ambayo imepelekea mchezaji kukumbwa na fatigue, injury za mara kwa mara, na mwisho wa siku ameshindwa kufika pale ambapo alikuwa anaweza kuhitaji kuweza kufika. Lakini kama angekuwa anatumika kwa muda, anapumzika, anapata muda wa kupumzika, ingekuwa rahisi zaidi. Lakini kutengeneza World Cup back to back miaka mara baada ya miaka 2, kwanza itakwenda kucollide na ratiba za michuano mingine, lakini pia kwenda kutengeneza fatigue ya wachezaji. Lakini siwezi kumdharau Arsene Wenger moja kwa moja. Nadhani ni mpango mkakati wa FIFA kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vilabu vina shirikisho linakwenda kubuni vyanzo vingine vya mapato mara baada ya matatizo ya janga la corona.
Sawa, takamilisha hapa na mgodi wa madini ya kimichezo wakati huu hapa dakika 42 tangu ilipotimia 5 kamili za asubuhi. Unasikiliza hii ni Sport Attack ya 91.3 Dream FM kutoka Sai Pipeline Mbeya, Tanzania. Mimi naitwa Dave Peter, niko na Brain Mpogole kolabo na Ali Lwambano. Tamati ni mpaka pale 6 kamili za mchana kwa siku ya hii leo.
Barcelona na Manchester United next season, hawa ni miongoni mwa walengwa ambao wanamhitaji nyota huyu kutokea kwenye kikosi cha Leicester City. Midfield hii ama midfielder huyu ni mbaya sana. Chelsea wauliza, atakwambia kwenye kombe la FA. Au unasemaje?
Kwani kulikuwa na ulazima wa kusema kwamba Chelsea wanajua mpaka tuwaulize?
Muulize golikipa alikuwa nani?
Tuingie bwana katika mgodi wa madini ya kimichezo.
Golikipa alikuwa nani?
Alikuwa Edward Mendy, yeah.
Edward Mendy. Tulishuhudia kwamba mataifa mengi zaidi yakiqualify kuanzia kwenye hatua za awali. Watu wanatakiwa kufahamu tu kwamba upande wa CAF kuna members wa kwake, si ndivyo eh? Kwa hiyo Confederation of African Football CAF, hawa kiujumla ni kwamba wanapata nafasi tano pekee za kupeleka timu kwenye World Cup, na kombe hili litafanyika 2022 kule Qatar.
Ndio,
Ukijaribu kwenda kuangalia ni kwamba kuna timu 54. Katika timu 54 ambazo zilikuwa washiriki kutoka bara la Afrika, mpaka wakati huu zimechezwa mechi 67. Mpaka wakati huu tunazungumza hapa zimechezwa mechi 67. Magoli ambayo yamefungwa ni 140 pa mechi, wastani wa goli 2.09, na watu ambao wameweza kupata nafasi ya kuhudhuria hizi game kutizama, tumeona kuna mechi nyingine ambazo zimehudhuriwa kwa mashabiki ni 488,500 yasi, wastani wa 7,291 kwa mechi moja.
ndio.
Lakini pia top scorer mpaka wakati huu ni Islam Slimani ambaye huyu ana goli 4, bila kumsahau pia Joseph Mendes naye ana goli 4. Islam Slimani kutokea Algeria, Joseph Mendes anatoka Ufaransa, akazaliwa Ufaransa, lakini nyota huyu anacheza kwenye kikosi cha Guinea Bissau. So unajua watu wanarudi kwenye mataifa yao mama.
Watu wakiamua bwana wanabadilika.
Ukijaribu sasa kuangalia kwa nini tulitaja kwamba zinahitajika timu tano awali kabisa, kama nakumbuka nilimwambia kwamba tutaongea mbele ya safari, ni kwamba hii ndo level ambayo ama ndo idadi lengo ambayo Afrika waliweza kupewa kwamba watapeleka timu tano pekee kwenye michuano hii ya World Cup, ila kutakuwa kuna round ambazo zitakuwa zinachezwa, raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ipoje? Raundi ya kwanza kulikuwa kuna timu 28. Katika timu 28 hizi zilikuwa zinacheza home and away.
Ndio,
Katika timu 28 ambazo zilikuwa zimetajwa ni zile kwenye ranks ama ranks zile za FIFA, wale ambao walianza of course kwenye raundi ya kwanza, sio kwenye FIFA, zile ranks za CAF, nafasi ya 27 mpaka 54, si wanachama 54 wa CAF, yani TFF Uganda, sijui nani, wote hao Uganda tunazungumzia FIFA.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yes, kwa hiyo timu raundi ya kwanza walianza kucheza wale ambao wameshika kuanzia nafasi ya 27 mpaka 54. Katika hizo timu kutoka nafasi ya 27 mpaka 54, mechi zitachezwa home and away, mzunguko wa kwanza na wa pili. Washindi 14 katika mechi zile za zote mbili, washindi wa jumla ambao wanapatikana 14, wao wanasonga kwenye raundi ambayo inayofuata. Raundi ya pili ni timu 40 ilishirikisha.
Timu ambazo kwenye ranks za CAF kutoka nafasi ya kwanza mpaka 26.
Yeah.
Maana zile za kwanza ilikuwa ni 27 mpaka 54. Kwa hiyo kwenye raundi ya pili ni kama hivi ambavyo inafanyika saizi. Yanga sana anaanzia raundi ya awali kabisa.
Yeah,
Ndio.
Simba atafuata mbele ya safari.
preliminary first round.
Ndicho ambacho kilichofanyika pia hata kwenye hii michuano ya kuqualify World Cup. Kwa hiyo kwenye mzunguko wa pili tukashuhudia timu 40 zikihusishwa, wale ambao wameshika nafasi ya kwanza mpaka 26, na hapa pia walikuwa wakijumuisha washindi 14 pekee ambao walikuwa wanatafutwa. Sasa baada ya hapo kilichokuwa kimefuata ni kwamba yaligawanywa makundi 10 baada ya mzunguko wa pili kuchezwa.
Yeah.
Makundi 10 ambayo yaliweza kupatikana yaligawanywa katika timu nne nne katika makundi 10.
10, yeah.
Mfano saizi ukiangalia kundi kuna kundi A mpaka kundi J.
Yeah.
Kundi J ndio Tanzania ambapo yupo Tanzania, Benin, I think ni DRC pamoja na Madagascar.
Madagascar.
Yeah.
Kwa hiyo hilo ni kundi la mwisho ambalo ni la 10 kwa katika idadi. Sasa katika hayo makundi 10 kinachoenda kufanyika, tumesema raundi ya kwanza, raundi ya pili ambayo hiyo ilienda kuzalisha group stage.
Yeah.
Kwenye group stage tukishatoka tunaenda kwenye raundi ya tatu. Raundi ya tatu ipoje? Kwa hiyo kwenye makundi yale 10 wanatafutwa washindi wa makundi.
Yeah.
Tumeelewana Kiswahili hapo?
Yeah.
Wanatafutwa washindi wa makundi.
Wa makundi wa kila.
Kundi A atapatikana mshindi wake, kundi B mpaka kundi J. Example, Tanzania anaongoza kwenye kundi J.
Yeah.
Kama atamaliza kinara kwenye lile kundi, that means kwamba yeye atasonga kwenye raundi ya tatu. Kwenye raundi ya tatu sasa, hapa tutapata timu 10. Makundi 10 yenye timu nne nne, tunachukua washindi. Tutapata timu ngapi? Timu 10. Zikishapatikana timu 10, that means kwamba kuna game mbili zitachezwa home and away. Hapa manake sasa wataenda kutafutwa, tunasema tano bora.
Hao watu watano hao ambao watakwenda kuwakilisha katika michuano ya kombe la dunia.
Ehe, katika zile timu 10. Yeah, yes. Kwamba bwana tulikuwa tuna makundi 10, tumewachukua washindi wa kila kundi.
Yeah.
Baada ya hapo zile timu 10 tutachezesha draw. Kishachezeshwa draw, zile timu zitacheza home and away. Zikiwa timu 10 ukigawa kwa mbili unapata mechi 5. Kwa hiyo kwenye hizo mechi 5 Tanzania labda akapangwa na Uganda, Kenya labda naye qualify kakutana na Senegal, Nigeria kakutana na Ivory Coast, tutapata timu 5.
Yeah.
Zile timu 5 ndizo ambazo sasa zitaenda kuwakilisha Afrika